Akizungumza mara baada ya kupokea taarifa hiyo, Rais Dr. Samia amesema kuwa ripoti hizo zinazosomwa kila mwaka zinachangia maboresho katika kuimarisha utendaji kazi kwa serikali pamoja na mashirika ya umma.
Ripoti hizi zinazosomwa kila mwaka zinachangia maboresho au kuimarisha utendaji ndani ya serikali na mashirika ya umma. Sababu dosari zilizotolewa leo hapa tutakwenda kukaa tuzifanyie kazi kisawasawa, turekebishe, na mwakani pengine hizi hazitojirudia, tutakuwa tumesogea. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hii kwamba inaimarisha utendaji ndani ya serikali, lakini pia mashirika ya umma, lakini vile vile inatusaidia kupunguza hasara, au kama tulivyosikia mifano ambayo CAG amesema, mashirika mbalimbali pamoja na kwamba yanafanya hasara lakini yanakwenda mbele.
Akiwasilisha ripoti yake mbele ya Rais, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG Bwana Charles Kichere amependekeza Wizara ya Nishati kuchunguza sababu za Shirika la Umeme Tanzania TANESCO kubadilisha mita za umeme mapema kabla ya muda wake kuisha.
Napendekeza Wizara ya Nishati ichunguze sababu za Shirika la Umeme Tanzania kubadilisha mita mapema. Pia wizara ihakikishe vipimo vya ubora wa mita vinafanyika ili kuongeza ufanisi wa kufikia muda wa matumizi unaotarajiwa na kupunguza gharama za uendeshaji wa Shirika la Umeme Tanzania, maana TANESCO.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU CP Salum Rashidi Hamdun amesema kuwa jumla ya bilioni 4.0 ziliokolewa ambazo zilikuwa ni fedha za halmashauri baada ya uchunguzi waliofanya ziliweza kurejeshwa.
TAKUKURU inaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo ya kuziba mianya ya rushwa ili kufikia hicho kiwango cha 100%. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maelekezo yako ya kujielekeza zaidi kwenye kuzuia vitendo vya rushwa visitokee, TAKUKURU ilibuni na inatekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki. Utekelezaji wa programu hii unahusisha mikutano ya wanufaika wa huduma katika ngazi za kata ambao wanatambua kero katika utoaji wa huduma au katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo kama hatua hazitachukuliwa zinaweza zikasababisha vitendo vya rushwa, lakini manunguniko ya wananchi katika ngazi hizo.
Gideon Grigoli, Jambo FM, Dodoma.